This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Bwana asifiwe. Allow me to bring in the word of God, na kichwa cha ujumbe ambao ninauleta leo ni Carriers of Revival Fire. Carriers of Revival Fire. I know all of us, we now understand when we are talking about revival fire, but we need also to maybe understand in depth who are the carriers of this revival fire. Bwana asifiwe. And jambo ambalo linatushangaza ni vile katika madhabahu haya Roho wa Mungu anatusukumia, ama kwa lugha ambayo tumetumia sana, anatuchochea na anachochea mioyo ya watu, hasa waombezi wale wameitwa kusimama katika pengo ili waweze kualign na makusudi matakatifu ama makusudi ya majira ambayo Mungu ameyateua majira haya. Praise the name of the Lord. Na ile njia ambayo Mungu ameichagua ya kujionyesha kwa watu wake, especially majira haya, ni hiyo njia ya kuwashirikisha. Mtu aseme kushirikishwa. Ile njia Mungu amechagua ni hiyo njia ya kuwashirikisha watu wake katika assignment ya kuchochea moto, na namba 2, katika assignment ya kusambaza ama kupeleka moto. Hallelujah. So this is the hour that is very special. This is a season that is not like any other season. This is the hour ya kuwa release, ama this is the hour of sending out men and women of God, whether they are young. Do I have the young people here? And whether they are old. I'm saying this is the season of sending out the men and women of God that will carry the flame, the fire of revival. Bwana asifiwe. That will spread this fire. Kama vile tunasoma about the foxes of Samson in Judges chapter 15, mstari wa 4 na mstari wa 5. Makusudi ya Mungu na ajenda ya Mungu ni kurelease watu ambao watatembea kila maeneo, watatembea mitaani, watatembea mashinani, watatembea kwenye miji. Haleluya. Watatembea kwenye mataifa wakiwa wamebeba moto ambayo iko na agenda. Haleluya. Purpose ya Mungu kuwashikisha moto ni the same purpose ya Samsoni kushikisha zile bweha ule moto. Maana agenda ya Samson ilikuwa kuleta maangamizi kwenye maadui zao. Haleluya. Alileta hasara kubwa sana kwa Wafilisti baada ya kuangamiza mashamba yao ya ngano. Na hiyo ndio makusudi ya Bwana. Najua kuna territory ambazo Mungu amemark out. Najua kuna territories already zimechaguliwa, already zimekuwa pointed out. Na katika hizo territories lazima kuna watu Mungu atawatuma. Hallelujah. Lazima kuna watu ambao Mungu atahakikisha wamefika kule, kwa sababu pengine ni maeneo ambayo ni ya watakatifu, lakini wadhalimu wameyachukua, wametake captive, wamekaa kule. Pengine ni taifa kama letu la Kenya ambalo kuna watu ambao ajenda yao ni kuharibu mali, ajenda yao ni kuleta hasara kwenye taifa, ajenda yao, praise the name of the Lord, ni vile watajifaidi wenyewe. Lazima kuwe na watu ambao Mungu ataachilia. Praise the name of the Lord. Lazima kuwe na watu ambao watashirikishwa. Inua mkono wako, sema nitashirikishwa. Sema lazima nishirikishwe. Praise the name of the Lord. So tuko katika masaa ambayo sio ya kawaida. Hallelujah. One time Jesus had a cry in his heart. In Luke chapter 4, chapter 19 verse 41, Luke chapter 19 verse 41 to verse 44, Jesus had this cry in his heart. Na alijipata na huzuni kubwa sana. Na ilikuwa wakati aliona Wayahudi wamepitwa na majira ambayo yalikuwa yameteuliwa kwa ajili ya amani yao. Hawa Wayahudi waliishi kutazamia siku ya kufikishiwa amani. Waliishi wakitazamia siku za furaha, siku za ukombozi. Haleluya. Waliishi wakitazamia siku ambayo watakutana na ushindi wao. Lakini wakati majira yao yalifika, hakuna alijua siku ya majira ya kutembelewa. Haleluya. Wakati majira yao ya kufikishiwa, ile raha walioigojea, walioitazamia ilifika, hakuna alijua. Na ndiposa Yesu akawa na huzuni. Na maandiko inasema ya kwamba Jesus wept over Jerusalem. Akawa na huzuni kwa sababu ya Yerusalemu. Wapendwa, haya ni majira ambayo lazima kila mmoja afanye maamuzi. Haleluya. Tusikubali kupitwa na nyakati hizi ambazo Mungu ameziteua. Haleluya. Tusikubali kuwa kama Wayahudi ambao walitembea pamoja na Yesu Kristo. Alikaa, aliishi katikati yao, alifanya mambo makubwa katikati yao, lakini hawakumjua, hawakumtambua, hawakujua yeye ndiye mkombozi waliyeishi kumngojea. Hawakujua yeye ndiye mfalme wa amani aliyeleta amani ambayo waliishi kuigojea. Haleluya. Tunaomba na tujiombee ya kwamba hatutapitwa. Praise the name of the Lord. Wayahudi hawa walikosa kujua kile walifaa kufanya. Walikosa kuchukua hatua na walikosa kuwajibika. Na sio kama sisi. Maana sisi already tunajua. Haleluya. Sisi tuko tayari na bado tunazidi kujiweka tayari. Haleluya. Tuko tayari kuchukua hatua. Sisi ambao Mungu anatafuta majira haya, ambao Mungu anaita siku hizi, lazima Tutawajibika vile inavyofaa. Hallelujah. And that's why our declaration is that we are not missing out. Raise a hand and declare, I am not missing out. Somebody declare, I am not missing out. Say, I am not missing out. Sitapitwa na majira ambayo Mungu anataka kunitumia. Sitapitwa na majira ambayo Mungu anatafuta mtu atakayemtuma, mtu ambaye atafanya kazi yake, mtu ambaye atakuwa kama Samsoni, mtu ambaye atakuwa kama Petro, mtu ambaye atakuwa kama Paulo. Najiombea na wewe jiombee ya kwamba sitapitwa na majira haya, sitapitwa na majira haya katika jina la Yesu. Mungu utusaidie ya kwamba tusipitwe. Mungu tusaidie ya kwamba tuweze kuchukua hatua. Praise the name of the Lord. Nimesema kile Wayahudi walifanya ni kutochukua hatua. Na hatua ya kwanza ambayo tunafaa kuchukua ni kusema ndio. Hallelujah. Isaiah chapter 6 na mstari wa kwanza tutasoma hilo somo, then we shall dwell there for quite some time now. Katika ule mwaka aliyokufa mfalme Uzia, nilimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akaniguza kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekuguza midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani? Nani naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa. Tumalize pamoja. Nitume mimi. Praise the name of the Lord. Somebody say, here I am. Send me. Kiingereza ndio inasema, here I am, send me. Here I am, here I am. Somebody must answer the call. Amen. What is the call? Who shall we send? Whom shall I send? And who will go for us? Somebody must say, here I am. Can I hear somebody say, here I am?
Send me. Here I am. Here I am. Send me. Amen. The question here, do you see the question? Do you see the question? What is the question? Whom shall I send? This question inatuonyesha the demand of readiness. The demand of readiness. And this answer, the response that Isaiah gave, inatuonyesha the urgency of this call. So, two things that are very important. Ni ya kwamba there is a demand for the fire carriers. There is a demand for their readiness. They must be found ready. Lazima wawe tayari. Hallelujah. Number two, kwa hawa ambao Mungu anawatafuta wachochee moto na waweze kubeba huo moto. Kile ambacho tunaona kutokana na jibu la Isaiah ni ya kwamba there is an urgency. There is an urgency. In other words, there is no much time. Hakuna muda mwingi. Tuko katika majira ya mwisho. Tuko katika nyakati za mwisho. Na kila moja lazima aweze kuelewa ya kwamba hakuna kugojea sana. Kile ambacho tunaona vile Mungu anatusukumia, vile Roho wa Mungu anarejelea jambo hili, linazungumzwa hapa, linazungumzwa kule, likazungumzwa jana, linazungumzwa leo, litazungumzwa kesho. Hiyo inakuonyesha the urgency of the call. Bwana asifiwe. And because of that, we must be able to understand mambo kadhaa. Praise the name of the Lord. Na haya mambo ndio ninayaita dimensions of readiness. Dimensions of readiness. Pia unaweza kuziita pillars ama unaweza kuziita the stages of this kind of readiness that is being demanded. Don't forget the two things that I've said: the demand of readiness and the urgency of the call. Hallelujah. And one of the dimensions, yeah, this kind of readiness that is being demanded is encounter with the holiness of God. There must be an encounter with the holiness of God. Somo hili ambalo tumelisoma la Isaiah, kile ambacho tunaona ni kwamba wakati Isaiah alimuona Mungu akiwa ameinuliwa kama vile tumesoma, na maandiko inasema ya kwamba the seraphims cried, "Holy, holy is the Lord Almighty." That encounter of Isaiah, when he encountered the God Lord Almighty, hallelujah. When he encountered that great glory of God, when he had that visitation, kile ambacho tunaona ni ya kwamba kile kilifuatia ni hali yake ya kujinyenyekeza na hali yake ya kujiona ya kwamba hajakamilika. Hallelujah. That great encounter with the holiness of God ndio huwa inachochea the desire to be ready, the desire to be found ready, the desire to be cleansed, the desire to be washed. Alikuwa mnabii, Alikuwa ameanza kutabiri. Actually, from chapter 1 to chapter 5 of Isaiah, Isaiah already anatabiri. Lakini chapter ya 6 kuna kitu tofauti ambacho tunakiona na huyu mnabii ambaye already ako katika assignment, already anatabiri, already amebeba identity ya mtumishi wa Mungu, ya mtu wa Mungu, munabii wa Mungu. Kitu ambacho tunaona with that encounter ambayo tunaona ya Isaiah ni ya kwamba alijiona yeye ni mwenye dhambi, alijiona hajakamilika, alijiona ya kwamba kuna kitu kinafaa ifanyike katika maisha yake. Oh, hallelujah. Hawa ndio watu ambao Mungu anawatafuta. Watu pengine wamekuwa wakitumika na Bwana, watu wanamjua Mungu, watu ambao wameokoka, watu ambao wanaongea kwa dimi, watu ambao wamekaa kanisani, watu ambao wanajitoa hata kwa kazi ya Mungu. Lakini Mungu akiwaangalia na demand ya majira haya, anaona kabisa hawajakamilika, anaona kabisa hawako tayari, kwa sababu kulikuwa na demand ya Mungu ya majira hayo. Isaya alikuwa na hudumu, alikuwa anatabiri. Lakini shida moja ama changamoto moja kwa Isaya ni ya kwamba alikuwa amebebana na dhambi. Hallelujah. And so for the fire carriers, the carriers of revival fire, number one, they must have an encounter with the holiness of God. Hallelujah. They must have an encounter with the presence of God. They must have an encounter with the power and the manifested presence of God in their lives. Kama Isaya hakuwa na hii encounter, angeendelea kuhudumu, angeendelea na kutabiri, lakini hangetabiri to the level ambayo Mungu alikuwa ana demand aweze kuhudumu. Hallelujah. And I know there are so many of us that are serving the Lord under such limitations. May somebody have an encounter. May we encounter this holiness in the mighty name of Jesus. Oh, hallelujah. The presence of God ndio huwa ina reveal udhaifu wetu kama wanadamu. The presence of God ama the holiness of God ndio huwa inatukumbusha that encounter, ndio huwa inatukumbusha that we can be used by God to a greater extent. Hallelujah. Because this an encounter ambayo Isaya alikuwa nayo ndio ilimkumbusha ya kwamba bado kuna kiwango anahitaji. God is after a standard. God is looking out for intercessors that have attained the standard that he desires. Oh, hallelujah. We must be intercessors ambao wamequalify. We must be preachers ambao wamequalify. We must be believers ambao wamequalify kutumika majira haya. Oh, praise the name of the Lord. Inua mkono mwambie Bwana, I desire an encounter. I desire such an encounter. I desire such an encounter. Yaani ni ile encounter ambayo inakuacha ukiwa tofauti. Amen. Ni ile encounter ambayo inachimbua hata zile dhambi ambazo wewe hauna ufahamu nazo. Oh, hallelujah. Hiyo ni encounter kama hii ya Isaya. Ni ile encounter ambayo inachimbua hata mambo ambayo yamefichika katika bloodline, mambo ambayo yamekuwa yakikuzuilia. Pengine limitation yako inatokana na kule umezaliwa, inatokana na vile ulilelewa, inatokana na dhambi za wale waliokutangulia. Oh, hallelujah. May we have an encounter That will expose every hidden sin in the mighty name of Jesus. Tunaomba kanisa liingie katika majira ambayo zile dhambi zimefichika katika kanisa zitadhihirishwa, zitatangazwa waziwazi. Hallelujah. That is the season that I am desiring. Ya kwamba watu wataogopa dhambi, watu wataingia kanisani wakitetemeka, watu watatumikia Bwana wakiwa na hofu, na ile ni hofu ya kumheshimu Bwana. Oh, praise the name of the Lord. Watu watachunga mienendo yao, watu watachunga mazungumzo yao, watu watachunga mavazi yao, watu wataangalia ni nani wanatembea pamoja na wao, watu wataangalia ni mambo gani wanajihusisha nayo. Until we have such an encounter that Isaiah had, we may live to serve God under the limitations. Praise the name of the Lord. Sikuwe na watu wanafunguliwa, kuwe na watu wanaachiliwa as the qualified, as the fire carriers that are ready. Hallelujah. I like it. I love it. How an encounter ya Isaiah, an encounter ya the holiness, an encounter ya the glory of God inaweza kuacha mtu ambaye alikuwa mkora, alikuwa mtu ambaye ni mlevi, alikuwa ni mtu ambaye anafanya dhambi akiwa amejificha, anawekwa wazi, ananyenyekea, anatubu, anatumika. Do I have some people who are desiring and who are telling the Lord, we desire such days of such encounter? We desire revival meetings that will usher us to such encounters. We desire keshas that will usher us into such encounters. Oh, praise the name of the Lord. You remember an encounter of Apostle Paul when he was still Saul on the road to Damascus. That kind of an encounter ndio tunafaa kutamani usiku na mchana. Every time you think yourself of coming before the Father, every time you see yourself coming to church, every time you see yourself having a good time in the presence of God, always raise a desire to have an encounter with the holiness of God. Oh, glory be to God. We have been a church and we have lived as a church that has desired encounters of the power of God. But we have missed out to be a church that has desired an encounter with the holiness of God. Kile tunakuja tukitazamia na tukitarajia na tukitaka kuona ni vile Bwana atafanya miujiza, ni vile Bwana atafungua milango, ni vile Bwana atatuinua. Lakini atafungua milango na njia gani? Na wewe bado uko katika limitation, na wewe bado haujafikia standard ambayo Mungu anatafuta aweze kurelease such manifestations. The stage number one, dimension number one, pillar number one, there must be an encounter with the holiness of God. Hakuna vile Paulo angetumika kama mtume kama hangekuwa na encounter na utakatifu wa Bwana. Haleluya. Alitembea barabarani kama mwenye dhambi. Alitembea barabarani kama muuaji. Alitembea barabarani, lakini Warumi inatuonyesha hata akifanya mambo haya yote alikuwa ameteuliwa, alikuwa amechaguliwa. Mungu alikuwa amemuumba na amemleta dunia hii akiwa amejua one day atatumika kama mtume. Lakini dhambi, maovu, mambo mengi kamfunga katika dunia mbaya, katika maisha mabaya. Praise the name of the Lord. Until there was an encounter, ndiposa tunaona after that Paulo anatumika kwa ishara. Paulo anatumika kwa mambo makubwa. Paulo anaweza kutumika kwa kuwakomboa watu wengine. Paulo anaweza kutumika kwa kuwahubiria hata wale wanaonekana hawawezi sikia Injili. Oh, hallelujah. And I know there are these people, there are those chosen vessels that are here.
I know we are a congregation of chosen vessels. Watu ambao mbingu ikituangalia inaona watu wanaweza fufua wafu. Watu ambao wanaweza ingia hospitalini na waanze kutoa wagonjwa baada ya kuwawekelea mikono. Watu ambao wanaweza angamiza mambo ya uganga na uchawi katika vijiji vyao. Najua hapa kuna watu Mungu akiangalia anaona watu wanaweza inua sifa, wanaweza inua ibada na ziachilie uponyaji. Praise the name of the Lord. Lakini kuna kitu inatuzuilia, kuna kitu bado inatuvuta chini, kuna kitu inasema hauwezi, kuna kitu inasema hauwezi tumika. Lakini leo an encounter with the holiness of God will release you in the mighty name of Jesus as a ready vessel in the mighty name of Jesus. I want to be sent out as a ready vessel. I want to be released as a ready vessel. But first, may we have an encounter with the holiness of God. May we have an encounter with the holiness of God. Hallelujah. Ilikuwa kwa makusudi mambo haya yakatajwa na malaika. Wimbo huu ukatangazwa na malaika ya kwamba holy, holy, holy is the Lord Almighty. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Hiyo ni identity ambayo Isaiah alikuwa anataka ajue yule amekutana na yeye. Haleluya. Hilo ni tangazo kwa Isaiah ili ajue ya kwamba yule Mungu amekutana na yeye ni Mungu mtakatifu. Na Mungu aliye mtakatifu huwa ana demand utakatifu. Amen. Be holy for the Lord is. Be holy for our God is. Kanisa nasema usiku wa leo, wacha tuwe watu watakatifu. Wacha tutembee na utakatifu. Wacha tukutane na utakatifu wa Bwana. Wacha tuwe na shauku ya kupokea utakaso baada ya kukutana na presence ya Bwana. Oh, praise the name of the Lord. How can we desire utajiri wa Mungu aliye mtakatifu na bado sisi sio watakatifu? It is high time, it is that season that we must always present ourselves before God as ready vessels. Amen. Holy vessels are ready vessels. Sanctified vessels are ready vessels. The fire carriers, number one, they must be holy. Inua mkono sema, I desire the holiness of God. Inua mkono sema, I desire the holiness of God. Nifanye mtakatifu. Nifanye mtakatifu. Nifanye mtakatifu. Maybe for 1 minute you can make that prayer. In the name of Jesus, you can make that prayer. You can make that prayer for 1 minute. You can make that prayer in the mighty name of Jesus. It is out of a desire to have an encounter with the holiness of God. It is out of a desire to have an encounter with the holiness of God. Na Roho wa Mungu alikuwa ananionyesha ya kwamba kuna watu wamepitia changamoto nyingi, wakijisukumia kutumika, wakijitoa kutumika, lakini hawajui mambo gani na warudisha chini. Hawajui kwa nini hawawezi kutumika vikamilifu. Ni kwa sababu kuna dhambi ambazo zimejificha, kuna mambo ambayo yanawazuilia, kuna mahali wamefungamanishwa na vifungo. Na leo katika jina la Yesu, wacha kuwe na watu ambao wanaachiliwa, wacha kuwe na watu ambao wanapokea utakaso, wacha kuwe na watu ambao wanapokea utakaso katika jina la Yesu, wanafanyika safi mbele za Bwana in the mighty name of Jesus. Oh, hallelujah. I can still remind you about mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa kuhani, anaitwa Joshua the high priest. Na huyu mtumishi wa Mungu, maandiko inasema ya kwamba alikuwa amesimama kwenye madhabahu na alikuwa anatoa dhabihu. Hallelujah. Alikuwa amesimama kwenye madhabahu. Vile ninatoa dhabihu leo, vile nimesimama kwa madhabahu, alipatikana Na mshtaki akiwa kwenye madhabahu akiendelea na kazi zake. Na kile ambacho tunaona ni ya kwamba iko katika Zakaria. Kile ambacho tunaona ni ya kwamba alikutana na mashtaka ya shetani. Shetani alitokea na akamcondemn, akamuaccuse kwa sababu amesimama kwenye madhabahu kama hajakamilika. Amesimama na anatoa dhabihu akiwa mwenye dhambi. Oh, hallelujah. Na kile tunaona ni kwamba baada ya shetani kumuaccuse, Mungu akatokea, akatuma malaika. Hallelujah. Na jambo la kwanza lilifanyika, maana huyu alikuwa ni chaguo la Mungu. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa ni kuhani. Maandiko inasema ya kwamba lazima Mungu angemtetea. Hallelujah. Hakuna vile Mungu angemwachilia. Mungu akamtetea. Na baada ya kukemea shetani aliyekuwa anainua mashtaka, something very wonderful, something very important took place. Maandiko inasema ya kwamba akatolewa, akavuliwa mavazi yake aliyokuwa amevaa na akavalishwa mavazi mengine. Hayo mavazi ndiyo yalitangaza his readiness to be used as a priest, as a high priest katika hayo madhabahu. Hallelujah. And that is the identity of the church. That is the identity of believers. That is the position where we are as a church. Na wacha mimi nitumike kutangaza mambo haya ya kwamba lazima kanisa tuingie katika majira ya kuencounter utakatifu wa Bwana. Oh, hallelujah. Lazima priority ya kila mtu ambaye anajiita Mkristo, kila Mkristo, mtu ambaye anajiitanisha na Mungu, priority yake katika kutumiwa na Bwana lazima iwe utakatifu na sio masomo. Oh, hallelujah. Na sio kuwekelewa mikono. Oh, hallelujah. Hiyo ingine ni gani? Na sio kuitanishwa na kanisa fulani. Oh, praise the name of the Lord. Na sio kuchaguliwa kusimama hapa kwenye madhabahu. Maana unaweza chaguliwa na usimame hapa kwenye madhabahu, lakini hautatumika vikamilifu, hautafikia viwango ambazo Mungu anataka ufikie katika huduma yako. Oh, God help us. Somebody say, God have mercy. Somebody say, God have mercy. I desire an encounter with the holiness. I desire to have an encounter with the holiness of your throne. Oh, praise the name of the Lord. We desire the holiness of the throne of God. We desire the holiness of the throne of God. Dimension number 2, cleansing and consecration. Cleansing and consecration. Katika mstari wa 5, we see the confession of Isaiah. Anasema, woe unto me, I cried. Woe unto me, I am ruined, for I am a man of unclean lips. After an encounter with the holiness of God's throne, there must be a cry of somebody desiring to be like him, the one you have had an encounter with.
Hallelujah. Because there is no way unaweza kutana na Mungu, unaweza kutana na utakatifu wa Bwana na uendelee kuishi katika dhambi. Baada ya hiyo encounter, Isaiah found himself with a cry. There was a cry. Ana confess, anatangaza dhambi zake, anatangaza maovu yake. Huu moto ambao tunauchochea majira haya, ambao ni moto wa kutayarisha the fire carriers, huu moto ambao tunachochea kwenye madhabahu wa kurelease the fire carriers, lazima uwe ni moto ambao utafanya watu waingie katika toba. Hallelujah. Na iwe ni ile toba ya kweli, genuine repentance. Not because there is something that you want from God. Not the temporary repentance. Because the Spirit was also speaking to me about the temporary repentance. Ile ambayo kwa sababu there is something ambayo tunataka tutimiziwe, tunaingia majira ya kutubu na tunatubu, tunanyenyekea na tunapokea kile tulikuwa tunahitaji. Baada ya kupokea, tunatoroka tena kwenye dunia, tunarudi kwenye maovu tuliyokuwa tunayafanya. There must be a genuine repentance. Hallelujah. The cry of Isaiah, woe unto me, I am a man of unclean lips. That confession was a door opener for him to attain the cleansing that God demanded from him. Hallelujah. The cleansing ambayo Isaiah aliipokea was not his demand. Hakujileta mbele za Bwana akidemand kutakaswa, akidemand kufanywa upya, akidemand kutumika katika higher dimensions. Utakaso aliyoupokea ulitokana na Mungu mwenyewe. Hallelujah. Na hilo ni jambo ambalo kila mtu lazima anisikize. Do I have your attention? The main reason why Mungu anachukua juhudi za kutukusanya pamoja in his presence. Ajenda kubwa ya Mungu ni ili tuweze kuattain identity yake. Hallelujah. Sio tuweze kutoka uweponi mwake kama tumetendewa ishara. They are okay. Those miracles are okay. But I can't tell you somebody ya kwamba the miracles, the wonders, the great things that always happen, they are an outcome. They are an outcome of our holiness in the presence of God. They are an evidence of our worthiness in the presence of God. And what declares you are worthy before the Father is your holiness. Hallelujah. What will declare before the throne of God that you are worthy to be a son, you are worthy to stand before God? Kile kitakutangaza ya kwamba umekubalika kutumika mbele za Bwana ni ule utakatifu ambao unausimamisha mbele za Bwana. Pasipo kusimamisha utakatifu, hatutaweza kushuhudia ishara na miujiza na mambo makubwa. Is somebody with me? Oh, hallelujah. And so the cleansing is very important for the fire carriers. The cleansing and the consecration. And I've said, That cleansing inaanza na confession. Lazima utambue dhambi zako. Lazima uwe honest before God. We must carry honesty when we are coming before God. Not that he is ignorant, not that he is not aware of our limitations, not that he is not aware of our weaknesses, not that he is not aware that we carry a sinful nature. He is so much understand, Pastor, that we carry with us a sinful nature. God is so much aware. Let us not pretend. Let us not act as if God does not know ya kwamba anatumia vyombo vidhaifu, vyombo ambazo lazima atazishughulikia. Hallelujah. God was not ignorant of the kind of man that he was calling out by the name Moses. God was not ignorant of the kind of man that he was calling out to be an apostle by the name Apostle Paul. God was not ignorant of Abraham and the nature and the background, the where he came from. He understood their background very well. He understood their limitations. He understood everything about them. But they were demanded their honesty before God. The first checklist when God was calling out Moses on Mount Sinai, when there was a burning bush, was the checklist of his honesty. When the voice said, take off your sandals, for the ground you are stepping on is a holy ground. That was a confirmation. That was a checklist of his honesty, that he can attest and he can agree that I am not complete, I'm not worthy, that I am a sinner. I need something to be done in my life. Oh, praise the name of the Lord. Do I have somebody with me? So there must be honesty even in our confession. There must be honesty even as we are standing before the Father. Let us not pretend. Don't assume. Amen. Don't pretend. Sisi ni vyombo vinafaa kutumika. 2 Timothy chapter 2 verse 20. The Bible says ya kwamba in a large house there are vessels of any kind with different qualities and different standards and different qualifications. Vingine vya nyasi, kumaanisha zikiachiliwa kwa moto zimeenda. Imagine chombo cha ubao. Does the Bible talk about grass? Grass ile ya nyasi ama na wood na clay. Hallelujah. Now the Bible says all these vessels, they are there for an assignment. But there must be a standard. And all these vessels, whether they are of silver, whether they are of wood, whether they are of clay, all these vessels in this large house, they are demanded a certain standard. Amen. For them to be used for a special assignment, for them ili zitumike kwa kazi isiyo ya kawaida. Maandiko inasema kama hicho chombo kitajiweka tayari, hicho chombo pastor kikijitakasa, hata kama ni cha udongo, hata kama ni cha mbao, hata kama ni cha quality ya chini, hata kama kina limitation, hata kama kilitolewa kwa background ya uchawi na uganga, hata kama kilitolewa kwa background ya ulevi na ukora na usherati, the Bible says hicho chombo kikipokea utakaso kamili kitatumika. Do we have that verse? Verse 21 or 23 or 22 there. Praise the name of the Lord. Yes, 21, 22. 22. Maybe 21. Those who cleanse themselves from the latter will be instruments for special purposes, made holy, useful to the master, and prepared to do the good work. Somebody raise a hand. I declare, I need my portion. I need my portion of cleansing. I desire my portion of cleansing. I desire my portion of cleansing and consecration. Utakaso ambao ninauhitaji. Bwana asifiwe. Tunafaa tutakaswe. We have been so much ordinary.
The church has enjoyed to be ordinary. Yet God has called us into a dimension of extraordinary. God has called us to be in a higher level. God has called us to do things differently. God has called us to be believers ambao wanafanya mambo tofauti. Lakini tukiangaliwa, lakini tukichunguzwa, tukiwekwa kwenye mizani, hatuna utofauti wowote na wale watu wa dunia. Maongeo yetu ni maongeo kama yao. Mavazi yetu ni mavazi kama yao. Mienendo yetu ni mienendo kama yao. Kule wanaenda tunapatikana huko. Sherehe wanaenda hata sisi tunakaa huko. Mambo yote tunafanya kama wao. There is a demand for a higher dimension of cleansing. Consecration. Being set apart. There was no way Apostle Paul would have been used by God until a complete consecration. Hallelujah. Abraham anaitwa na Mungu, lakini anabebana na baba yake, anabebana na watu wao. God had to do the extraordinary. God had to go beyond. Maana alikuwa anajua, I must use this man. Hallelujah. Na muda ulikuwa unayoyoma, anachelewesha makusudi ya Bwana. Mungu akajua hii kisirani ya shida kubwa ya huyu mjamaa nataka kumtumia ni baba yake. The other day Apostle was ministering about the same. Na akasema ya kwamba Tera, was it Tera? Lazima angekufa, maana angetembea na Ibrahimu. Abraham hage attain a complete consecration that God demanded from him. There must be a separation. There must be a separation. Do we raise another desire? Raise a hand, somebody. Desire a separation. Desire a separation. Niambie Bwana, wale natembea nao ambao hawafai, zile vitu nimebebana nazo na hazifai. Wengine hata ni mawazo umebebana nayo, wengine ni mafikira, wengine ni characters, wengine ni behavior, wengine ni vitu ambazo umebeba, wengine ni associations, your friends, the groups that you work with. Somebody must attain a separation. There must be a separation in the name of Jesus. Consecration is to be separated. Somebody say, I need a separation tonight. I need a separation. Some of those people, they are time wasters. You could have been very far. Ungekuwa unatumika mbali, ungekuwa umefika mbali, Mungu angekuwa anakutumia kwa mambo makubwa, but because of the people around you, they have wasted your time. We declare a separation. We declare a separation. We declare a separation. We declare separation. Wale wanachelewesha makusudi ya Bwana katika kanisa, tunatangaza wasipotubu waondolewe katika jina la Yesu. Wasipogeuka waondolewe, lakini tunawaombea ya kwamba encounter ya utakatifu ya Bwana iwageuze, encounter ya utakatifu ya Bwana iwaongoze katika toba, encounter ya utakatifu wa Bwana iwasafishe. Somebody say, let there be cleansing. Let there be cleansing in the church. Let there be cleansing in the body of Christ. Let there be cleansing in the church. Oh, there must be a cleansing. There must be a cleansing in the church. In the mighty name of Jesus. Hatutatembea na watu ambao wanatuvuta nyuma, watu ambao wanakazia pengo, watu ambao wanazima moto, watu ambao wanasababisha makusudi ya Bwana icheleweshwe. Oh, tunatangaza leo in the mighty name of Jesus. Sikuwe na mtu anasimama kwa pengo. Somebody stand in the gap and pray for the cleansing. Wacha tuombe kanisa la kwamba litakaswe. Wacha tuombe kanisa ya kwamba linatakaswa. Tunaomba utakaso wa ukuhani, utakaso wa ukuhani, utakaso wa wachungaji, utakaso wa waibudu, utakaso wa the altar ministers, utakaso wa Kristo in the mighty name Of Jesus. Oh, we declare, oh Father, may you begin an operation of cleansing the church. May you begin cleansing the church in the mighty name of Jesus. You desire fire carriers that are holy. You desire fire carriers that are cleansed and consecrated. Oh Father, release that consecration. Release the consecration. Oh, we declare utakaso wa ukuhani, utakaso wa ukuhani, utakaso wa ukuhani katika jina la Yesu. Wengi wanatumika kuna jesi madhabahu. Leo tunatangaza katika jina la Yesu, ewe Bwana, ondoa unajisi, ondoa defilement za madhabahu katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, ondoa, ondoa, ondoa Bwana, ondoa dhambi, ondoa makosa, ondoa maovu. Tunasimama na kutubu, tunasimama na kutubu mbele zako in the name of Jesus. Oh Father, tusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana katika jina la Yesu, tusamehe Bwana. We have always offered strange fire. We repent, we repent, we repent, we repent. Cleanse us, O God. Cleanse us, O God. Sanctify us, O God. Shakata bazikatabaza. Jekatabaganda laba sokataba. Lekababu setariana mazeta laba. Lekazokata bagande lebesilaba. Lekazakatoze palada zelaba. Lekazakataya ladagandeza. Lekazakataya ladabaselebe. Lekazakata labaganda laba. Ulisema unatamani utakatifu. Umesema unatamani utakatifu. Umesema unatamani utakatifu na umetukusanya ili Bwana tupokee utakatifu. Umetukusanya leo na ili Bwana ututakase. Leo tunasimamia kanisa, leo tunasimamia mwili wa Kristo katika jina la Yesu, ya kwamba utatakaswa, ya kwamba kanisa linatakaswa in the name of Jesus. Wakati Isaya aliguzwa kinywa chake kwa kaa la moto, yule malaika akafanya tangazo that your guilt is taken away and your sin atoned for. Fire carriers must be purified and they must be consecrated. They must be set apart as vessels of holy fire. Inua mkono, sema, I desire to be a vessel of holy fire. I present myself as a vessel of holy fire. Purify my life, my heart, my soul, my mind. Make me clean. Make me clean. Consecrate me, Lord. Set me apart. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. So are we together? Can we go to number 3? Willingness to be sent. I say number 1, there must be an encounter with the holiness of God. Number 2, I said there must be a cleansing and a consecration. Vessels that are aware and carry awareness of their limitations. Vessels that carry awareness of their challenges they go through and still carry a desire and a cry to be made ready and to be used of God. And number 3, Willingness to be used, to be sent. What we see with Isaiah, he had a willing heart to be used on a higher dimension. When he saw the glory of God, he did not hesitate. When the Lord asked of him, maybe the question was not to Isaiah. The question was on a general assembly. Maana swali linauliza ni nani? Halikuja kwa Isaiah binafsi. Hakuulizwa kama wewe tunaweza kukutuma. Swali likawa ni nani tunaweza kutuma? Nani anaweza kwenda kwa niaba yetu? Na hapo ndipo Isaiah akatoa jibu lake immediately. That keyword there, immediately, is very important. Hallelujah. Kwa upesi, with no wasting time. Pengine walikuwa wengi swali hilo likiulizwa, lakini hakutaka mtu yeyote atoe jibu kabla yeye hajatoa. Akasema, here I am, send me. Hallelujah. Na hapo ndipo Mungu akachagua kumtumia Isaiah. That encounter ilisukumia moyo wake kusema ama kutangaza utayari wake. Akatangaza readiness yake kutumika na Bwana. After the cleansing, after the consecration, even with Moses, even with Apostle Paul, hawa wote ambao tunawaona walikuwa katika dunia nyingine na wamekutana na Mungu, amewatakasa, amewatenga. The next thing ambayo tunaona ikifanyika kwao ni willingness ya kutumika. Hallelujah. Willingness ya kutumika. Na hapo ndipo kanisa wa Kristo wengi tulikwama. Willingness is a dimension for the fire carriers. We must launch into that dimension of willingness as fire carriers. Yes, Mungu ametamani, Mungu anatafuta, Mungu amepata, Mungu ameachilia utakaso, Mungu amesafisha, Mungu ameachilia everything ambayo inahitajika. But there must be somebody that is willing to be sent. The Bible says in Revelation chapter 3 verse 20, here I am standing at the door, knocking. And if anyone hears my voice and opens the door, I will come in and eat with him, with that person, and they with me. The key thing there is if anyone hears my voice. And do what? And open the door. And Jesus was saying, I am standing at the door. Here I am. Here I am. That says God is in pursuit. Mungu anatafuta. Amen. Mungu yuko katika mawindo.
Na kuna watu amechagua na ameamua nitawawinda. Angalia mwenzako mwambie wewe ni mawindo. Jipeane kwenye mtego. Kamatika. Unamweleza vizuri? Mwambie akamatike. Wacha kupiga chenga. Wacha kupitia chochoro. Wacha kudoji doji. Hallelujah. Na pengine unaletwa ukiwa mwenye dhambi. Na unajua kabisa unakujaga ukiwa mwenye dhambi. Unakuja Jumapili, unaenda mikutano, kongamano, na unajua kabisa kuna mambo ambayo haiendi vizuri katika maisha yako. Kwa nini Mungu bado ameweka kiu na njaa ya kwenda kulala mbele zake? Ni kwa sababu bado wewe ni mawindo. Anasema here I am and I'm not in a hurry. I am knocking and I'm not in a hurry. Oh, hallelujah. I'm patient enough because somebody must respond. I know there must be a response. Oh, hallelujah. Glory to God. Here I am. I stand at the door and do what? Don't you think Jesus had all the power and the authority and the ability to knock that door open and go in and accomplish whatever he wanted to accomplish? But he never did that. Aligojea a willing heart that is ready to respond. Aligojea nani atafungua mlango? Nani atasema welcome? Nani atasema come in? Nani atasema I desire a fellowship. I desire an intimacy with you, Lord. I desire to walk together with you. Oh, hallelujah. There is somewhere that somebody must open up for God. Oh, glory to God. You have not opened up fully. Somebody must open up to God by willingness, by their willingness, by their willingness, by their willingness. Hallelujah. Oh, glory be to God. Mungu anawinda. Hata sasa Mungu ako katika mawindo. Oh, hallelujah. Na kuna watu specific ambao anawinda wanaitwa the chosen vessels. Kuna kizazi ambacho Mungu anawinda kinaitwa the chosen generation. Hallelujah. Kuna kizazi ambacho Mungu anawinda wanaitwa the royal priesthood. Do I have some people who are of that category? Do I have somebody who is of that category? Do I have the chosen vessels? Do we have the royal priesthoods? Hallelujah. Yes. So always know you are in pursuit of God. God is pursuing something out of you. There is something that God is pursuing out of each one of us. You are not here to address your needs before God. You are not here to present your burden before God. Also, God is here ready to present his burden to us. Amen. Ni sisi tuchague kama tutachagua zetu ama tutachagua zake. The Bible says tuchukue nira yake. Maana baada ya nini imefanyika? Amen. Baada ya kuondolewa ile ambayo ni ya oppression, baada ya kutolewa kwa ile ambayo ni ya kuumiza, baada ya kutolewa kwa ile ambayo ni ya kutusumbua, kutuangamiza, tunabebeshwa ingine ambayo ni laini. May we be willing vessels ready to be sent. Inua mkono, sema I'm willing. It's not just a word, it's out of conviction. It's a prayer, somebody. It's a prayer. Out of conviction, we say we are willing to be sent out. We are willing to be used of God. Hiyo kazi Mungu ameishi kutafuta mtu katika jamii ambaye atafanya. Somebody will declare an end to witchcraft in your generation, in your family, in your bloodline. God has been looking out for somebody that will bring to an end an oppression, but you have been there Complaining, lamenting. You have always been there talking about the losses and the failures. It is high time to say, I am willing to be used of God. I am willing to fight the battle. I am willing to go out. I am willing to confront those demons. I am willing to bring down the altars. I am willing to fight the battle in the name of Jesus and to secure a generation. I am willing to say enough is enough. There must be somebody. There must be somebody. Oh, hallelujah. That is willing. Willingness. Somebody say willingness. Willingness to be sent. Bwana asifiwe. Willingness to be used of God. And that is where we are in Jesus' name. Saying yes to your will. I say yes to your will. I say yes, Lord, to your will. Whatever you wanted done in my generation, I am here, send me, Lord. Whatever you wanted done in my family, I am here, Lord, use me. Whether I am alone, whether I am the youngest, I can be used of the Lord. It doesn't matter your age, somebody can be used of the Lord in the mighty name of Jesus. If David was used at his young age, you can also be used as a young person. You are not too young to be used of God. Do I have the young people? I want to engage them in that declaration. Raise a hand if you are a young person. You identify yourself as a young person. Now say, I'm not too young to be used for exploits in the kingdom of God. I'm not that too young. I'm not that too young. I can be used for exploits. I can be used for greater things. I can be used for signs and wonders. Oh, hallelujah. I can be used for prophecies. Oh, praise the name of the Lord. I can be used of exploits. I am not too young. At my age, I release myself to be used of God. Oh, hallelujah. That is where we are. That's where we are. Number 3. Is it number 3 or number 4? But before we get there, let me say, cleansing produces confidence. The reason why wengi hawana ujasiri wa kufanya mambo fulani ni kwa sababu kuna utakaso ambao hawajaupokea. The day you attain that cleansing to the standards that God desires, you shall attain your confidence. Consecration produces readiness. The day you'll be cleansed, you'll be consecrated, you'll be set apart, you'll be distinguished from the others. The day you will be consecrated, it is a declaration of your readiness. Hallelujah. Your consecration is a declaration of your readiness. Willingness is also a proof of our readiness. Is our personal confirmation out of our convictions of our readiness. Is a personal confirmation. When you are saying, yes, I am willing, you are confirming on a personal level. Haujasukumiwa, haujasurutishwa na mtu yeyote, umejitoa kwa hiari. Hiyo kusema nimejitoa kwa hiari ni kutangaza, unatangaza, ni kudhihirisha ya kwamba uko tayari. Hallelujah. And your readiness is what manifests your true identity. So number 4, identity of the fire carriers is also a dimension that fire carriers must manifest. The manifest of the fire carriers, their identity is the manifestation of the fire carriers. Lazima watambulike.
Lazima wajulikane. Lazima wafanye mambo ambayo itawatambulisha. Bwana asifiwe. If you desire to be a fire carrier, if you are presenting yourself and raising a desire that I need to be a fire carrier, somebody must desire to carry an identity. Hallelujah. Say identity. Somebody say identity. So what do we manifest? Number one, manifest. Manifest. We must manifest our uniqueness. Fire carriers must manifest their uniqueness. They must always carry a mindset that they are different. The believers that are fire carriers, they must always carry a mindset, an understanding, and a conviction that they are different. Steve, you must always carry a mindset that I'm not like them. I cannot be like them. I don't walk like them. I don't talk like them. I don't reason like them. My language, not their language. Hallelujah. Do I have somebody with me? There must be a manifestation of our uniqueness. There must be a manifestation of our uniqueness. That is why we cannot conform. Romans chapter 12, verse 2, the Bible says, we should not, do not conform to the pattern. Those that carry a mindset of their uniqueness, those that manifest their uniqueness, there is no way they can conform. There is no compromise for the fire carriers. Amen. There is no room for compromise. There is no room. There is no language for the fire carriers that we cannot. Ya kwamba siwezi, ya kwamba ni ngumu, ya kwamba sitatoboa, ya kwamba nimefika mwisho. There is no language for the fire carriers ya kwamba hapo siwezi ingia. Hapana. We must manifest our uniqueness. Oh, hallelujah. Do I have people that are ready to manifest how unique they are? Oh, hallelujah. How unique you are. Do I have people that carry the mindset they are not, they are different? Let me see by the show of hand that you always carry a mindset everywhere that you are different. You are a student among many other students, but you carry a mindset, I'm not like them. They can be number one, they can get A, they can get, but one thing I know, there is somewhere a line will be drawn. Amen. Amen. Oh, glory to God. Manifest our uniqueness. We do things differently. Jesus declared, John chapter 17, verse 16, they are not of the world, even as I am not of it. Amen. Look at that. Can we read all together? They are not of the world, even as I am not of the world. Can somebody make it personal? Say, I am not of them. Hallelujah. That is the difference. That is the mindset that we carry ourselves with. Tuko kwa hii dunia na shida zake na kung'ang'ana kwake na kuhangaika kwake, but there is something ambayo inatutofautisha. Amen. Tuko kwa hii dunia na walevi. Tuko kwa hii dunia na wakora. Si ni kweli? Mko darasa moja, mko kampuni moja.
Mnatembea pamoja kila wakati, munaishi pamoja, lakini kitu ambacho lazima utangaze ni ya kwamba mimi sio kama wao. Amen. Lazima uambie shetani akideal na wengine ajue wewe lazima adeal na wewe tofauti. We can manifest in the power that is bestowed upon us. I am ready to manifest. Inua mkono sema, I'm ready to manifest with the power and the authority that is bestowed upon me. From here, may I receive the fire to manifest. May I carry the fire to manifest with the identity of who I am, of what I carry, and what I'm capable of. In the mighty name of Jesus. Oh, hallelujah. Mapepo ikitokea kwako, maana mapepo inajua kujimanifest vizuri sana. Ikijimanifest, wacha kutetemeka, hata wewe jimanifest. When they show up, we show up. Hallelujah. When they show up, we show up. Siwaambie mwenzako. When they show up, make sure you show up. Don't hide yourself. Majira ya kujificha imefanya nini? Imeisha. Sema imeisha. Majira ya kutetemeka imefanya nini? Hallelujah. Majira ya kutetemeka imefanya nini? Hata Yesu siku moja alikuwa anatishatishwa na huyo mfalme alikuwa anaitwa ni Herode. Alikuwa anamtishatisha. Anasikia ametokea, anamtisha, anamtisha. Siku moja alitumana na matisho. Na yeye Yesu akatumana. I like that. Walitumwa waje wamkanye hiyo mambo yenye alikuwa anafanya ya kuhubiri na kuombea watu na kutangaza. Na yeye wale walitumwa wakatumwa. Na sasa vile alitumana ndio inatisha. Maana hawakutumwa wakiwa na matukano. Lakini yeye alitumana na akawaambia, endeni mwambie hiyo mbweha ya kwamba hakuna mahali naenda, na niko leo, niko kesho, na kesho kutwa, na mtondo na mtodogo, na tutakuwa tunakutana tu kwa hizi barabara. Hallelujah. Ukiwa tu na hiyo matisho yako, there is nowhere I am going. Hiyo ni kama kuambia Herode ya kwamba when you show up as a king, I also show up as a king. And the good thing is I carry an advantage because you are the king, but I'm a king of kings. So at the end of the day, I am the one in charge. Oh, hallelujah. The days of fear are over. The days of oppression are over. There must be fire carriers that are ready to manifest with the authority that they carry. Oh, praise the name of the Lord. Tumefinyiliwa sana na wakora. Si wakora, waganga na wachawi na washirikina. Na unajuaga ni wakora na unajua ni waganga. Hata wakikuletea chakula na unajua kabisa imewekwa, imetegwa, imepangiwa, wewe jimanifest, chagua ile mzuri, ponda kabisa. Ati siku hizi mpaka tunaangalia gari zile tutatembea nazo kwa barabara matatu, maana unaogopa pengine hii inakaa kufanya ajali. Tulikuwa stage na mtu nikasikia akiniambia hivyo, lazima uangalie, lazima uangalie, lazima udiscern, maana siku hizi ajali ni kila wakati. Kwa nini usiingie kwa hiyo ambayo imechaguliwa kuanguka na hapo mbele? Umanifest kama mkombozi. Oh, hallelujah.
Umanifest like a savior. Na wewe Mungu akusaidie uwe msaada kwa hao wote wakiangamia. Maana sioni vile wewe ukiwa hapo hiyo shetani ataitega. I always give us testimony, a real testimony of somebody, a man of God that was testifying about yeye alikataa kuingia gari hii Nakuru na akakataa kabisa, akagojea ingine, na alikaa sana akigojea ya pili, maana hiyo ya kwanza alikuta inajaa na ikaenda, na Mungu alikuwa amemwekea kiti kimoja na alikuwa na haraka akakataa, akagoja ingine ikakaa 2 hours kama haijapata watu. Alipofika huko Naivasha alikuta hiyo gari imepinduka, imeanguka, imebingirika. Akaenda akisifu Mungu sana, maana Mungu alimuokoa kwa hiyo ajali. Akifikiria ni Mungu, alipofika Nairobi na akaanza na maombi yake shukurani, Mungu alimtokea akamwambia, nilikuwa nimekuwekea hicho kiti, maana nilikuwa nimekuweka kama savior wa hiyo gari. Alilia sana, alitubu sana. Alichelewa kule alikuwa anaenda akigoja gari ya pili, na Mungu alikuwa amemwekea hiyo kiti, kwa sababu alishindwa kumanifest with the authority that he carried. Glory be to God. Hata sisi tukibebwa na hizo magari tunatembea na tunaona vile zinaenda mbaya. We pray for the driver silently. We speak to the roads. Hallelujah. We silence the bloodthirsty altars. We silence those altars that are calling out for the blood on those roads. Hallelujah. We unajua hizo black spot zimetangazwa, zimebandikwa mabango makubwa ya imewekwa hatari. Wewe pitia hapo ukimake declaration that I am crossing over, and as I cross over, every other vehicle will cross over successfully. No accident in the name of Jesus. We shall cross over to the end, to our destination. Katika jina la Yesu. Aya. That's how we manifest. Mi tukipita hiyo Kinungi, hiyo Karai, hiyo sijui wapi, hiyo Kimende, hiyo Kinare, hiyo Kijabe, hizo black spot zote, Salgasa, Changwani, unazijua zote. Wewe ukipitia huko, enda ukitangaza with the authority that you carry, ya kwamba hakuna ajali katika jina la Yesu. Hakuna watu wataangamia hapa. Hakuna watu watapata ajali katika jina la Yesu. Tunanena damu ya Yesu. Sisi ni nuru, na katikati yetu na ndani yetu hakuna giza yoyote. Ukiwa na watu kama hao, tutakaa vizuri kwa hii dunia. Do I have some people that are ready to manifest? Out there, you must manifest. You are here for that agenda ili upokee empowerment na ability ya kumanifest katika jina la Yesu. Hallelujah. So manifest your authority. Walk in the entitlement that you carry. Jesus said, I have given you authority. Luke chapter 10 verse 19. To overcome all the power of the enemy. I have given you authority to overcome all the power of the enemy. Daniel stood firm because he knew he is a fire carrier who is ready to manifest. Isaiah stood firm, confronting the prophets of Baal. Na alienda na wao Mount Carmel akiwa na ajenda moja ya kwamba I must manifest. Wamechallenge my identity as a prophet, wamenidharau, wameniongelelea, wamesema mambo yote, lakini leo lazima itabainika, lazima ijulikane waziwazi mchana mchana ya kwamba mimi ni nani. Na aliomba hilo ombi akamwambia Bwana, wacha ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu. That is about him. That is about God. It is okay. Lakini akaendeleza ombi akasema, na pia ijulikane mimi ya kwamba ni mtumishi wako. The fire must come down. And that is how I will manifest of whom I am. Praise the name of the Lord. So you must stand firm for you to manifest. Uoga ndio inafanya watu wasimanifest. Kukosa ujasiri ndio inafanya watu wakose kumanifest. Tunatetemeshwa na kila tisho la shetani tunakutana nalo, ndio maana tumeshindwa kumanifest. God is calling us That's why I said we are living in the days that are not ordinary. The season, the hour that we are in is not ordinary. God is looking out for people that can manifest. Can I give you 1 minute? Just make a prayer. Make a prayer for yourself. Make a prayer for yourself. Just make a prayer. Make a prayer. You can even choose not to whisper, but also raise a voice. That your voice be heard in the name of Jesus. You can choose to raise a voice to God and just tell him, Lord, you have called me to manifest. I desire, I choose to manifest with the authority. I choose to manifest with my position. I choose to manifest in the name of Jesus. Maybe you can lay your hand on your head in the name of Jesus. Weka tu kichwa, mkono wako kwa kichwa chako katika jina la Yesu. Just pray for yourself. Pray for yourself. Pray for yourself. I know you have been defeated many times. I know you have been oppressed for years. I know you have struggled for many years. But tonight, desire to manifest. Desire to walk back, to go back into your village and manifest. Desire this morning that as you go back home, into that marriage, into that territory, into that company, you will manifest with the authority that you carry. You shall manifest with your position. You shall manifest with the grace that is bestowed upon you. In the name of Jesus, you shall not manifest in your weakness. You shall not manifest in your limitation. You shall manifest in your authority. You shall manifest in your power. You shall manifest in your courage. You shall manifest in your confidence. In the mighty name of Jesus. Oh, it is our season to manifest. It is our season. It is our season. Hata simama kwa miguu yako 1 minute. Somebody simama tu kwa miguu yako, manifest with your authority in the mighty name of Jesus. Say somebody that I'm ready to manifest with the power, with the authority, with the grace and with the anointing. Some of us, we are so much anointed, but we don't manifest with the anointing that we carry. David always manifested with the anointing that he carried. Miaka yake ilimkataza, lakini mafuta ilimfungulia mlango. Hata wewe miaka itakataa, masomo itakataa, lakini kipawa cha wokovu kitakufungulia mlango, because that is what you carry in the mighty name of Jesus. Tunatangaza leo katika jina la Yesu, hatutazuiliwa. Hayo malango lazima tutaingia, hizo territory lazima tutatawala katika jina la Yesu. Lazima tunapenya, lazima tunapenya, lazima tunapenya, tunapenya, tunapenya katika jina la Yesu, tunapenya katika jina la Yesu. Tutapenya with the fire that we carry in the mighty name of Jesus. Our salvation is not ordinary. It is the fire that burns in us in the name of Jesus. The Holy Spirit that rested upon us is a fire that resides in us. We will manifest with that fire in the mighty name of Jesus. We shall manifest with the fire of the Holy Ghost, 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 in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh, we are here to manifest. We are here to manifest. We are here to manifest. It is our season. It is our season. It is our season. As the Bible says, dunia nzima inatazamia the day the sons of God will manifest. We declare these are the days, these are the days, these are the days that the world has been waiting in anticipation for the sons of God to manifest in the name of Jesus. Oh, I declare, church, may you manifest. Believers, may you manifest. Intercessors, may you manifest with the fire that you carry. Manifest with your identity. Manifest with your position. Manifest with the grace of God that is upon you in the mighty name of Jesus. Oh, we are manifesting. We shall no longer live an ordinary life in the name of Jesus. Sakaka. Reka zakata yada bagada. Leka zokata bagande lebe. Leka zakata rabasolebe. Le zatabarabaganda labazelebe. Reka sota labaganda lebasulaba. Leka zakata ya ladaboza. Leka zakata ya ladimaselebe. Leka zokata ya laba. Leka zata magandino zaya. Leka zakata ya labazola. Leka zakata ya labaselebe. Kama Shadrach, Meshach and Abednego, you must be able to manifest.
Katika matisho tutajidhihirisha, tutadhihirishwa na nguvu za Mungu ambazo ziko ndani yetu. Tutadhihirishwa na upako wa Mungu ambao uko ndani yetu. Tutadhihirishwa na tutatangazwa na vipawa za Mungu ambazo zinafanya kazi ndani yangu katika jina la Yesu. Nachochea moto wa kipawa ili hicho kipawa kinitangaze ya kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana katika jina la Yesu. Somebody desire to manifest katika jina la Yesu. Hata na vipawa, hata na vipawa. Kanisa lita manifesta na vipawa za uponyaji. Kanisa lita manifesta na vipawa za kufanya miujiza. Kanisa limanifesta na vipawa za kuinua watu, za kukomboa watu katika jina la Yesu. Watu wakiingia wamefungwa wanakombolewa, wamevunjika mioyo wana manifesta na vipawa za kuponya mioyo. Somebody is praying. Somebody is desiring to manifest. Somebody is desiring to manifest. Umekaa in isolation for a long time. Desire to show up. Desire to show up. Desire to show up. Desire to show up with the power that you carry. Desire to show up like a born-again believer. Delivered like a born-again believer that is sanctified. In the name of Jesus, we shall not compromise. We shall not be defiled. In the mighty name of Jesus, because we will manifest as the chosen vessels, as the chosen vessels, as a chosen vessel. I will manifest as a chosen vessel. I will manifest as a chosen vessel. I carry power. I carry authority. In the name of Jesus, I am mandated. I am mandated to address. I am mandated to confront the kingdoms of darkness. That is our mandate. That is our calling in the name of Jesus. And that is how we shall manifest in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.